Kila mtu msikilizaji ako pale hivyo ametulia nayo, msimu ni wa Christmas, yani kila mtu pale hivyo amefurahia msikilizaji, yani unapata pale hivyo kila mtu everybody is happy msikilizaji. Sio unafurahia ukiwa mtaa gani msikilizaji, lakini tumeingia hapa hapa ndani ya BeatLine Radio masani ya Magics Entertainment. Au is you msikilizaji, unaendelea kusherehekea Krismasi au vipi? Mambo ikoaje mtaa kwako? Niambie msikilizaji, kama uko sawa, tunasema God give us power. Mungu atupe uwezo tuone 2026 and the rest of the years. Tunasemanga just more life of happiness, loves and love, msikilizaji wa kwangu. Na msikilizaji, maana ukiangalia sherehe za Christmas zishaanza pale hivyo, everybody is happy. Kila mtu pale hivyo ashaanza kukua kind msikilizaji. Sijui umefika ushago au vipi? Umeweza kutembea pale ama uko huku tu bado unaendelea kujenga taifa msikilizaji, uko kwenye activities zako za kila siku. Lakini masani ya Magics Entertainment tunasema huku tunakaanga tu na kwa neema za Mungu Baba msikilizaji. Na ngoma ikiendelea kuteka anga, anaitwa Dropper B Music msikilizaji, make sure you check him in all social media platforms. Anapiga kazi safi kweli msikilizaji wa kwangu. Now today msikilizaji, we are just tunapiga tu ka recap kidogo msikilizaji. We are diving into something manzi, it is very important maanake ukiangalia msimu ni wa Christmas, so we are just trying to compare, today we'll be comparing how was life maanake ukiangalia how is life manzi, ukiangalia kusherehekea sikukuu ama Krismasi ukiwa ushago na huku urban, mambo inakuangaje ama which one do you prefer msikilizaji wa kwangu? Magic Entertainment maziko hewani msikilizaji. Sikia tunayo naye kangoma ni kali kabisa kweli inaleta mzuka nikaawanga la kiplani msikilizaji wa kwangu. Sikia. Nika kikamba hivyo kiplani kidesign, yani mambo imeteleza msikilizaji. Yeah. Today msikilizaji, we are diving into Christmas showdown msikilizaji. Which one is fun msikilizaji between celebrating Christmas in rural areas and celebrating in urban life msikilizaji? Hebu niambie ndani ya Magic Entertainment is all about pure nice and pure interaction msikilizaji wa kwangu. Maanake ukiangalia hapa pale, ukiangalia upande mwingine, ukiangalia msikilizaji, hata wewe unaweza kumbuka, unaweza relate msikilizaji, ukiangalia upande mwingine wa urban pale hivyo utapata pale hivyo maybe umeamka msikilizaji, you are just eating pizza msikilizaji, yani pale hivyo maisha ni soft. Ukiangalia maisha ya urban kidogo, yani maisha pale hivyo ni soft, kila kitu iko sawa kabisa. Utapata pale hivyo mamako ama your parents ama your mom, she's the one who is cooking the meals for you, she's preparing the meals for you msikilizaji. Na ukiangalia upande mwingine wa rural celebration utapata pale hivyo kuna zile moments za kukimbiza kuku pale ushago msikilizaji. Yaani watu wenye wako pale ushago wanaweza relate. Imagine msikilizaji uko pale ushago, kuna mtu mwingine ameamka pale hivyo town, kitu ya kwanza amefanya ni kukula pizza, maybe kama ni kuosha vyombo, yeye anaosha tu sahani moja, alafu mamake ama her parents, ama his parents ashafanya kila kitu, ashaandaa kila kitu msikilizaji. Hebu niambie msikilizaji, which one do you prefer msikilizaji, between rural and urban life msikilizaji? Maanake in this life tunaendelea kusherehekea msimu, sherehe zishaanza msikilizaji. Na ukiangalia upande mwingine wa ushago ama rural areas, utapata pale hivyo kila mtu pale hivyo, yani kuna kazi mingi zinakuanga pale hivyo, kuna kwa working hard, kuna kuni zinataka kutafutwa msikilizaji. Which one do you prefer msikilizaji, between celebrating Christmas celebration ama celebrating in rural ama ni in urban msikilizaji, with experience? Hebu ma youth man mniambie ni which one do you prefer manzi. Utapata pale hivyo maybe kuna wale watu ambao wameanza kudrop kule ushago manze, wanaendelea kufika fika kule ushago msikilizaji. Sijui mambo ikoaje, wewe ushafika au vipi ama umetulia tu hutaki mambo mingi msikilizaji? Na ukiangalia upande mwingine kule ushago kuna zile moments unapata pale hivyo kuna maji inataka kuchota msikilizaji. Hebu niambie which one do you prefer? Kucelebrate ukiwa tao ama kucelebrate ukiwa ushags msikilizaji? Na ukiangalia kuna zile moments zingine zinakuanga zile funny msikilizaji, talk about Christmas outfits msikilizaji. Watu wa town pale hivyo they are just matching pajamas. Kuna wale ambao pale hivyo kwa street wanapiga picha, lakini ukiangalia kule ushago kuna wale manti ambao tunajuanga wanakujanga tu Christmas msikilizaji, wanatuletea nguo ambazo wamenunua pale hivyo Gikomba msikilizaji, anakuambia hii ndio iko fashion sasa, hii ndio ile kali, hii ndio latest msikilizaji. Hebu niambie which one do you prefer? Na unapata pale hivyo maybe auntie yako amekuletea kitrouser kibagi, alafu anakuambia ndio iko fashion yaani anakuambia ndio iko fashion msikilizaji. Hebu niambie which one do you prefer msikilizaji? Na hata ukiangalia upande mwingine wa entertainment, ni kwamba pale hivyo ukiangalia maisha celebration za maisha ya tao kidogo pale hivyo kuna zile video games, kuna chili Netflix pale hivyo, kuna kufanya zile TikTok challenge pale hivyo, kudance dance msikilizaji. Though sasa hii kumechange, mambo inaendelea kuhappen pale hivyo, yani technology inaendelea kufika mahali with impact in technology inaendelea kufika mahali. Of course pia ushago tunaweza piga picha safi, tupige challenge zetu msikilizaji. Lakini uniambie which one do you prefer msikilizaji, between celebrating in urban Ama celebrating kule shags ama rural areas, msikilizaji. Na ukiangalia vitu ni mingi, mambo ni mingi, muda ndio mchache, msikilizaji. Yani we are just trying to kubalance hizi vitu tuone which is which, msikilizaji. Which one do you prefer, msikilizaji? Are you going to the villages this season, msikilizaji? Ama which is the ni kitu gani ambacho umeweza kuachieve 2025, msikilizaji? Which is the greatest thing you have achieved? Ama ni kitu gani kimekubo sana na 2025, msikilizaji? Ama ni kitu gani, ama which thing have you learned in 2025, msikilizaji? No, maybe which best part of your life ume experience hii 2025, msikilizaji? It doesn't matter whatever 2025 ni mazili, lakini tunasema may 2026, msikilizaji wa kwangu, ikue amazing, ikue stunning to all of us, msikilizaji. Good morning from me, good morning from me. Keeping it real, msikilizaji, talk about pure niceness, pure interaction.
Aingi monala maitu
Sijui ni kitu gani ambacho, msikilizaji, hebu niambie msikilizaji, ni kitu gani 2025 taught you, msikilizaji?
nala
Kuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny, me 2025 it taught me about money." Iliniambia pesa haifai kuharibiwa ovyo ovyo. Kuna mwingine hapa ananiambia Vinny, kuna mwingine hapa ananiambia friends, yani kuna mwingine hapa ananiambia, anaitwa Masi kutoka pale hivyo side za Zika Jomoko, anasema, "Vinny, mi kitu yenye nilifunza nilisoma pale hivyo 2025 ni kwamba friendship can end anytime," msikilizaji.
maitu
Na kuna mwingine hapa ananiambia, anaitwa Triple K, ananiambia, "Vinny, mimi kenye naweza sema 2025," ananiambia, "boundaries are very important," msikilizaji. Kuna mwingine hapa anaitwa Bani anasema, "Vinny, kenye nilisoma 2025 ni kwamba love is good, manze, love is amazing." Aya jamani. Na kuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny, according to me personal growth is very important," msikilizaji. Na kuna mwingine hapa anaitwa Sharon Kilonzo anasema, "Vinny, kitu yenye mimi nilisoma na 25 ni kwamba love, family love will always come first, manze."
Ate mukwate
Leo lakini tunasema kuna family members wenye wamekuwa supportive to our lives, manze msikilizaji, si kwa kufana zaidi. Wishing you nothing but the very best, msikilizaji. Tunasema Merry Christmas, msikilizaji.
Ngai kejiwa ngai isi waikwate wadelile mawia maingi
Kuna mwingine hapa anaitwa Drop ananiambia, "Vinny, mimi kitu yenye naweza kumbuka ni kwamba yani time management is very important to every person's life, manze."
Nye kwendeka ni musungili onangali
Kuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny, mimi kitu yenye nilisoma 2025 ni kwamba stop depending on people, just self resilience is very powerful," msikilizaji.
umashi
Huyu anaitwa Michael kutoka pale Vosaid za Makueni anasema show iko locked mbaya kabisa, iko on top mbaya.
ngai mbeba
Kuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny, kitu yenye mimi nilijifunza na 25 ni kwamba my peace is very important." Mazee, haijakuwa rahisi 2025, lakini nasema manze ni mkono wa Mungu Baba umetubeba, msikilizaji.
ngai mwene chikala une matei
Kuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny, mimi kitu yenye nilijua 2025 ni kwamba my salary was too small," msikilizaji. As we come close to 2025, msikilizaji wa kwangu, tunasema do not focus on your failures, msikilizaji. Focus on what you learned, msikilizaji. Maybe we learn from mistakes. Eh? They say that experience is the best teacher, msikilizaji.
Ngai mwene dunia
Every heartbreak, msikilizaji, every win and every loss, msikilizaji, shapes your 2025, msikilizaji.
ekana
Maybe kila kitu imechangia your 2025. Maybe hizo vitu hazinge happen in your life. Maybe sahi we could not be there, msikilizaji.
pato.
As we come close to 2026, msikilizaji wa kwangu, tunasema the year was just amazing. It doesn't matter whatever the year had. Just tunasema tumanze 2026, Mungu atusaidie ikuwe fit kabisa, msikilizaji. Hebu niambie msikilizaji, between rural and urban celebration of Christmas, which one do you prefer, msikilizaji? Ya ushago ama ya tao? Kukula chapati, kukimbiza kuku kule ushago ama vipi? Ama kukaa tao kucheza na fireworks, ama kuenda trips, ama kupiga picha, ama kufanya challenge, ama which one do you prefer, msikilizaji? 2025 imekufunza kitu gani, msikilizaji wa kwangu? This is the BeatLine Radio, manzi, keep it in locked, manzi. I keep stay tuned for more good vibes, msikilizaji wa kwangu, and inshallah msikilizaji, nasema God give us baba, Mungu atuongoze. Nasema cheers to more life, manzi. Tukiendelea kuicelebrate, tukiendelea kuifunga funga, msikilizaji wa kwangu, niambie which one do you prefer between rural and urban life, msikilizaji. Coming back in a few. Merry Christmas, my fans. Nawapenda sana. Until next time, bye bye.